Sawa, asante kwa Cheza Pesa kwa kufanikisha huu mchongo na safiri kutoka +255 mpaka +234 Nigeria, Nigeria, West Africa, na kila siku nimekuwa nikihakikisha kwamba upitwi na stori za mastaa kutokea kipande kile pale, na nimekuwa nikikusogezea story tofauti tofauti. Najua unampenda Wizkid, najua unampenda Burna Boy, najua unampenda Davido, najua unawapenda wengi wakali kibao, Pato Ranking, Olamide na wengine wengi kutokea kipande kile pale, na nahakikisha kila siku hukosi story kutokea pande zile pale, na story kumuhusu Davido ambaye amekuwa hakauki kwenye headline, na kama ambavyo unafahamu yupo na project yake mpya inafahamika kama Fame ambayo inazidi kutengeneza record mpaka sasa hivi kwenye nyimbo top 100. Nigeria yenyewe inaongoza namba 1 ikifuatiwa na wimbo wa Wizkid No Stress, Burna Boy Way Too Big na nyimbo nyingine nyingi. So unaweza kuona ni nyimbo ambayo imekuja na mafanikio makubwa sana. Hii imeletwa na impact ya Davido mwenyewe kutokuwa kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miezi mitatu. So alivyorudi akaachia project hiyo hapo, ikablow sana kwa sababu pia ni project ambayo ilitengeneza rekodi ya kuwa moja kati ya video za Afrobeat kufikisha views wengi ndani ya muda mchache sana. So unaweza kuona ni kitu kikubwa. Nilikusanua hapa kuhusiana na Davido kwenda kijijini kwao huko Asaba, Nigeria, na alikuwa ameenda kwa ajili ya siku moja tu, kafanya fanya fujo fulani hivi na nini, kawasalimia ndugu zake pale, kaenda kafanya worship kidogo, tulimwona akipiga sana ngoma na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo tunashuhudia akiwa anarudi nyumbani kwao Nigeria, Lagos, na mashabiki wameshindwa kuzuia hisia zao mara baada ya kummiss kwa siku moja tu, kwa sababu pia akiwa Nigeria pale amekuwa ni mtu ambaye hakauki barabarani, amekuwa akizunguka huku na huku, so mashabiki walimiss kwa siku moja na wamemzuia barabarani na ameshindwa kuendelea na safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kupumzika. Alikuwa Asaba kijijini kule kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wazee kwa siku moja na amerudi, lakini akiwa njiani kurudi mashabiki wameshindwa kuzuia hisia zao na wameweza kumsimamisha na kumzuia kuendelea kwenda na safari yake. Shuhudia video hizo hapo, alafu acha comment yako. Asante kwa Cheza Pesa ambao kila siku wamekuwa wakinifanya mimi nakuletea huu mchongo kutokea +234 Nigeria, Nigeria. Enjoy na acha comment yako. Usisahau kusubscribe.